Kwa jina naitwa Stella Zura Mzirai, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Tindigani, kata ya Kimandolu. Ukatili wa watoto na walemavu na vijana walioko kwenye umri wa balehe upo. Swala kubwa nililoona, malezi, wazazi wako bize na kazi, hawana muda wa kuwalea watoto wao. Tuko tayari kushirikiana na haya mashirika na viongozi wetu, meya, madiwani, watendaji, kukomesha ukatili dhidi ya watoto na vijana. Tenge muda wa kukaa na watoto, turudishe maadili yaliyokuwepo kipindi chetu cha nyuma. Tulikuwa tuna maadili.
Jina langu ni Audat Kisato, kwa mwaliko wa meya wa jiji la Arusha nimehudhuria mkakati wa kutokomeza ukatili dhidi ya watoto na vijana katika jiji la Arusha. Ni jambo jema kwa sababu watoto ni taifa la kesho na jukumu letu sisi kuwalinda na kuwatetea watoto bila kuangalia itikadi, dini na maumbile yao.
Naitwa Jacob Meja Molel, ni diwani wa kata ya Baraa. La kwanza kabisa nitumia nafasi hii kupongeza taasisi hizi mbili kwa maana ya FAE na AVUREFA kwa jinsi ambavyo wamekuwa na moyo wa wito wa kujitolea kusaidia makundi haya ambayo ni makundi maalum kuhakikisha kwamba wanatokomeza ukatili dhidi ya watoto na vijana balehe. Kwamba kwa vile ndugu zetu hawa, hizi taasisi zimejitolea kufanya hivyo, naomba jamii zetu zote ziwaunge mkono kwa sababu wanafanya kazi ambayo ilipaswa kufanywa na serikali, lakini sasa wao wamejitolea kuisaidia serikali, na sisi kama viongozi hatuna budi kuwaunga mkono, lakini pia na jamii zote ambazo zinatuzunguka tunaahidi kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano pale ambako watahitaji. Ameshaongea Mheshimiwa Mstahiki Meya wetu wa Jiji la Arusha ambaye ni kiongozi wetu mkubwa wa Jiji la Arusha.
Leo kama nilivyosema, tunafanya uzinduzi wa mradi huu wa kuzuia ukatili dhidi ya watoto na vijana balehe kwenye jiji la Arusha. Huu mradi sio mpya, tulianza mwaka jana kwa kutambulisha kwamba tuna kusudio la kuanzisha mradi. Tulienda kwenye mkutano na viongozi wa jiji, tukaenda kwenye zile kata ambazo tulizichagua, kata 6 na Engutoto, na tulikuta kwamba kwa kweli kuna ukatili. Huu mradi unakwenda kutekelezwa na mashirika mawili ya Kitanzania kwa kushirikiana na jiji la Arusha, shirika la AVUREFA na shirika la FAE. Na tunafanya kazi zetu nyingi zaidi kwenye kushughulikia mambo ya familia zilizo katika mazingira magumu, watoto na vijana, ukijumuisha wale wenye ulemavu. Kwa hiyo ndio maana hasa tulipoa huu mradi ili tuweze kuutekeleza.
Ndugu zangu, jambo hili la ukatili wa watoto wetu, wa vijana wetu, ni jambo ambalo linakuwa siku hadi siku, na tusipofanya jitihada za makusudi za kuweza kuizuia, basi tunaweza kujikuta tuna jamii ambayo ni jamii ya ajabu sana na jamii ya hovyo kweli kweli. Ukienda mitaa ya stendi, ukienda makaburini pale Levolosi, ukienda makaburi ya hapa Kaloleni, kuna watoto wanaitwa watoto wa mtaani au watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Inasikitisha unapokuta mpaka kuna mtoto wa umri wa miaka 5 yuko mtaani. Umri wa miaka 5 ni mtoto ambaye alitakiwa awe kwenye preparatory school au nursery school, lakini yuko mtaani, na wako mtaani kwa sababu mbalimbali. Mojawapo inaweza ikawa ni malezi mabaya yanayofanywa na wazazi, nyingine inaweza ikawa ni umaskini kwenye familia au mila. Imeainisha mambo mengi hapa. Sasa kwa sababu yoyote ile, lakini bado haibadilishi ukweli kwamba tuna watoto wanaishi kwenye mazingira magumu, na ni jukumu letu sisi sote kuhakikisha tunalifanyia kazi hili. Sasa kwa hawa ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, mimi nafikiri sisi sote tuwe wazazi wao. Mimi niwapongeze sana wakurugenzi wa hizi taasisi mbili za FAE na AVUREFA. Niwape hongera sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Kazi hii ni kazi ya baraka, ni kazi ambayo nafikiri ina thawabu kwa Mungu. Hakuna mtu anayeweza kuwalipa kwa sababu kazi mnayofanya ni kubwa kuliko matokeo ambayo mnayapata. Kwa hiyo mimi niwape moyo, muendelee sana. Kuna mambo ambayo mimi binafsi ninatamani kuyakemea, na sisi sote kwa umoja wetu tuyakemee. Kuna watu ambao kwa makusudi wamegeuza tatizo hili la watoto wa mtaani kuwa fursa kwao. Huwezi amini, kuna mtu anaweza kumchukua mlemavu kutoka kijiji fulani huko ndani ndani, Babati au Kondoa au hata Shinyanga, akawaleta hapa mjini, akawaweka mtaani. Asubuhi anawapeleka mtaani ile wakaombe pesa, alafu jioni wapeleke hesabu. Hili ni jambo la hovyo sana, ni jambo ambalo halikubaliki, na serikali inasimama imara kwenye kuhakikisha hili linadhibitiwa. Lakini kwa wale watoto wa mitaani pia nimeambiwa kwamba kuna watu pia wanawatumia kwenda kwenye kufanya uhalifu mbalimbali ambako sio jambo sahihi. Kwa hiyo Taasisi hizi mbili ambazo zimejitolea kufanya hili, ninasoma hapa kwenye taarifa yenu kwamba mnafanya kwenye kata 6. Mimi niwaombe mkibarikiwa zaidi kupata funds, basi Arusha ina kata 25, naomba mradi huu uende kwenye kata zote 25 kwa sababu tatizo liko kwenye jiji lote la Arusha. Lakini niwahakikishie kwamba jiji la Arusha tuko pamoja na nyinyi kwenye hili, kwa sababu ni jambo jema, ni jambo la heri, ni jambo la baraka, lakini pia ni future kwa ajili ya watoto wetu.